Issa, na leo hii bwana tupo na tajiri kubwa anaitwa Issa Tambuu. Jamaa amekuwa akiwa inspire vijana wengi sana kutokana na mafanikio alikuwepo nayo, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia na vitu vingi ambavyo anavifanya. Amewafanya watu na vijana wengi sana kupambana kwa sababu ya vitu ambavyo anavizungumza. Amekuwa akizungumza vitu ambavyo ni fact vibaya mno. Ngoja tuzungumze naye. Bwana bosi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwa hiyo uko poa?
Niambie ndugu yangu.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Tambuu Motors.
Nashukuru ndugu yangu, hapa mimi ni nyumbani. Siku zote waga nikija hapo unanipokea vizuri sana. Asante sana. Bwana kaka, kwa muda ambao sijatokea nimekuwa nikikufuatilia sana mitandaoni. Nimeona comment zimekuwa ni nyingi na vijana wengi na watu wengi sana wamekuwa wakikufuatilia na wakichagiza mafanikio ambayo unayo, wanatamani kuwa kama wao. Hivi siri ya mafanikio ni kitu gani kwanza?
Sasa unajua kitu chochote, mafanikio ya mtu yanatokana na vile Mwenyezi Mungu amekupangia. Umeshanielewa eh? Mwenyezi Mungu akikukadiria kuwa maskini unakuwa maskini.
Maskini
Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akikukadiria kuwa tajiri unakuwa tajiri.
utakuwa tajiri.
Sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema anampa amtakaye.
Sahi.
Kwa sababu wanadamu wake anawajua, kwa hiyo anampa amtakaye. Alafu Mwenyezi Mungu anasema kuwa inakuwa. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku tunafanya kazi kwa bidii. Tunawaheshimu watu, tunaheshimu michango yao pia. Kwa hiyo yote inakuwa ni sehemu ya mafanikio yetu. Umeona eh?
Umekuwa ukifanya vitu vingi. Mara ya kwanza tulikuona ukiwa unajihusisha na masuala ya furniture. Kutoka hapo ukahamia kwenye magari. Sasa hivi umebase pia kwenye masuala ya kujenga majumba. Kwa swala la kujenga majumba, umekuwa na project ya 4 na ya 5. Hizi zinakuwaje? Za kuishi mwenyewe au za kuuza?
Mimi napenda kujenga, mimi ndo maisha yangu. Mimi najenga kila siku ya Mungu. Yaani mimi kila siku ya Mungu najengaga tu. Najenga tu niwe na nyumba, napenda nyumba. Lakini mwisho wa siku ukitaka wewe umeipenda nikuuzia na kuuzia. Lakini ni nyumba ambayo najenga kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe binafsi.
Matumizi yako.
Yeah.
Vijana wengi wamekuwa wakitamba mitandaoni. Mtu akipata tu hela kidogo anakaa mtandaoni anatamba, mimi nina hela, mimi tajiri, mimi bosi. Lakini hatukuoni ukifanya hivyo. Unawashauri nini watu?
Sasa unajua kila mtu na namna ambavyo ameamua kuyaendesha maisha. Lakini mwisho wa siku mimi sidhani kama kuna haja ya wewe kuambia watu tajiri wewe una hela sio nini nini. Wacha watu wenyewe wataona. Ukisema una wewe wao wenyewe nafsi yao ukiona wewe ana hela sawa, asipoona ana hela sawa, kwa sababu mwisho wa siku ukijisifia una hela nini haimaanishi hela haisaidii chochote. Kwa sababu mwisho wa siku tajiri ni Mwenyezi Mungu. Sisi wengine wote tunakuwa tuna hela za kula, tunawaambia kila siku. Unakuwa na hela ya kula tu ya kusaidia familia yako, kusaidia jamii na kuzunguka, hujafikia level ya utajiri. Na mimi sidhani kuna mtu tajiri. Umeelewa? Yeah.
Mmekuwa Dotto Magari tulimuona mara kwanza akiwashambulia sana wasomi. We msomi umesoma, wewe sijasoma nina hela. Na wewe umeingia huko sasa hivi. Kwamba ukisoma, yani kusoma sio kwamba ndio kuwa tajiri au kuwa na pesa. Hii inatokana na nini?
Mimi sasa wewe nao ni miongoni mwa wale watu ambao ulipokea vibaya ile video. Kwanza ile video ilikuwa na maudhui ya comedy, yani utani. Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye magari ya thamani, alafu naanza kusema wewe na elimu yako ili uweze kununua utalisikia tu. Lakini saa saba kama sisi sasa naona tunalichezea tunaangalia ni moja ya utani, napenda utani. Lakini mwisho wa siku mimi niliwaambia watu riziki yote Mwenyezi Mungu anakadiria.
Sahi.
Kama Mwenyezi Mungu amekukadiria kupata magari ya thamani ma Benz, magari yote ya thamani, ma luxury, ma nini, utapata. Ni kama Mwenyezi Mungu hajakukadiria kutokupata, hauwezi kupata. Haijalishi una elimu au hauna elimu.
Hauna elimu.
Lakini mwisho wa siku tukimwomba Mwenyezi Mungu, tukifanya kazi kwa bidii, yale ambayo tunayataka kwenye moyo lazima tutafanikiwa tu. Umeelewa eh? Yeah, kwa mimi target yangu ilikuwa hivyo. Ilikuwa target kwanza tu watu wafurahi, wafanye nini, wapate content, na bahati nzuri ni kitu ambacho kimepokelewa kwa ukubwa sana.
Sana.
Sana sana. Nikiangalia hapa video yake na viewers 800,000. Kwa ukiona kitu kimeenda viewers 800,000 unajua watu wameona sana.
Kimeenda sana.
Lakini wengi walipokea, kila mtu alitoa maoni yake. Na mwisho wa siku si kazi, mimi kazi yangu napokeaga maoni, yawe mabaya yawe mazuri, wenye kutukana walitukana. Na bahati mbaya sisi hatunaga hoja. Watanzania hatuwezi kujenga hoja. Tuna Shambulia tu, lakini watu wangekuja sasa pale, natakiwa wasome, wangekuja na hoja zao. Sasa hapana, mimi nitasoma, nitalipwa pesa hii, nitamake money, nitanunua hiyo gari. Wao kaanza kunishambulia, hamna kitu, umeona iko ni ile. Lakini mwisho wa siku mimi nashukuru, ujumbe wangu ulifika vizuri, na baadaye nikawaweka wazi sasa, nikawarekebisha kwamba mimi lengo langu lilikuwa sio hilo. Lakini mimi sikuma wao anamaanisha mimi niwaambia watu wasisome. Kusoma ni lazima kwa sababu hata dini Uislamu wangu mimi wananiambia lazima nisome. Iqra, yani lazima usome. Kwa sababu ukisoma unafahamu kitu. Unaelewa? Usiposoma hautokifahamu kitu. Kwa hiyo kusoma ni kitu cha lazima, ndio maana hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan wanawekeza mabilioni ya fedha kwenye sekta ya elimu, wizara ya elimu. Yote ni kuonyesha elimu ina thamani gani. Umeelewa? Kwa hiyo ukitokea mtu anasema eti hii sana amehamasisha watu wasisome, ni wewe mtu ni uelewa wake ni mdogo. Umeelewa? Kwa sababu hata mimi watoto wangu wako shule. Kusoma ni kitu muhimu sana. Lakini mwisho wa siku tusome, lakini tukitoka kwenye kusoma tutafute pesa. Yaani tusije tukasoma tukategemea pesa itakupa, usitegemee elimu itakuja kukupa hela. Mwisho wa siku baba lao ni nani? Hela. Acha wewe, wewe mtangazaji ndio unaanza kuharibu mambo hapa. Baba lao ni hela. Umeelewa?
Yaani soma lakini baba lao ni hela.
Hela. Baba lao ni yaani unasoma ile utafute umeshani?
Hela. Pesa.
Haya.
Issa, natamani kukujua kwanza gari ya Crown ambayo imekuwa watu wengi sana hususan vijana wanatamani kumiliki. Tunatamani kujua aina za Crown na CC zake, na mpaka sasa hivi gari ambazo wewe mwenyewe watu ambao wanaweza kupata kwa kupitia wewe, halafu baada hapo utanipa utofauti kati ya BMW pamoja na Crown na kwa nini vijana wamechoice hizi hapa gari, na kama kijana ambaye anatamani kumiliki hili gari, basi ni gari gani ambayo itamfaa kutokana na matumizi yake. Nadhani tunajua kipato cha vijana wengi kina range.
Crown. Crown ipo na matoleo mengi. Unajua Crown ina matoleo zaidi yanaenda na mwaka 2005, 2009 mpaka 2012. Lakini zote ni gari nzuri, inategemea tu bajeti yako, uwezo wako wa kifedha, unaweza kumiliki ipi kati ya hizo. Umeelewa? Lakini ni moja ya magari mazuri sana. Nyingi zina CCF zinaanzia 2400 niko na 3000 mpaka 3500. Lakini watu wengi wanapenda CCF 2490 kutokana na ulaji wake wa mafuta na nini na nini. Ukaniuliza kingine ukasema kapa BM na nipe kizuri. Influencer kapendeza leo.
Pesa.
Halo, nyinyi kila siku mnakuja kumhoji tajiri tu. Mkiona njaa
Kapendeza wewe.
Wewe sio tajiri.
mnakimbilia wewe.
Wewe sio tajiri wewe.
Ana msaidizi wangu.
Kwa nini mna njaa hivyo?
Wewe tajiri, wewe tajiri wewe.
Ndio sawa. Kwa nini kila siku mnakuja mnamhoji huyu?
Sasa hivi ana kitambi.
Mkishaona tu hamna hela ya kula mnakuja kumhoji huyu.
Sasa hivi bwana Beka na kitambi. Unaona uko na kitambi?
Kwa nini mnafanya hivyo?
Na leo naokota. Bwana leo mimi naokota kwa influencer.
Sasa leo mzungu ya Tambuu Motors.
Leo naokota kwa influencer.
Eh bana, wadogo zangu.
Nimemfumania mtoto mama Kizimkazi. Naokota hapa.
Chukueni kwa huyo zoba wenu.
Ah, nimekuja kwako wewe leo.
Chukueni kwa huyo zoba wenu.
Ah, leo nachukua kwako wewe bwana.
Sitaki. Sitaki.
Ah, ndoto.
Sitaki.
Mzungu vipi?
Bora.
Kwa umeona huo ndio sio tofauti wa gari ya Benz na nini, lakini watu wengi wanapenda hiyo kutokana na nani na kuna
Sasa hivi mmepatia njaa zenu kama mnamtengeneza tajiri.
Yaani hapa unaokota.
Eh bwana, hujanitoa hizi, hujazitoa hizi, maana naishika hivi.
inategemea. Kwa hiyo umeona sasa tofauti wa BM na Benz.
Wewe tajiri hujui hapa anapenda mambo ya mbali.
Lakini sasa mimi kama mimi nitake kushauri, nakwambia nakushauri kwa kijana ambao unaanza maisha, inatakiwa tuanze kutumia Crown kwa sababu Toyota ni brand, lakini sio tu brand, pamoja na spare zake zinakuwa vizuri zaidi.
Kaa hapo ndio nataka yangu.
Vijana wenzangu na wasii, mimi nawaambia Tambuu Motors. Masuala ya kutafuta Europe kama unajua kunisumbua mimi sitaki. Tafuta wenzenu Crown, poeni kwenye Crown, maisha yanakuwa mazuri sana. Hata siku nataka kutop hapo inakuwa rahisi kwako. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors, tuko Kinondoni Studio. Kazi yetu ni kusambazia upendo tu. Kwanza tunawaheshimu, tunawathamini. Nyinyi mmekuwa mkituunga, mnatusupport. Mimi nawapenda sana sana kutoka kwenye moyo.
Naam.
Mmenifanya nimekuwa mtu mkubwa sana Tanzania. Mimi sio msanii wala mimi sio nani, lakini mmeniheshimisha kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nawakaribisha sana Tambuu Motors.
Watu wengi mitandaoni tumesikia wanauza magari, lakini changamoto imekuwa gari ikija inakuwa haiko kwenye ubora, kifaa fulani kimekufa hivi. Wewe kama Tambuu Motors, msambazaji wa magari na muuzaji wa magari, hebu sasa jitengenezee wewe sasa jina Na ubora wa kazi zako na uuzaji wa magari haya hususani kwenye hii Crown ambayo vijana wengi sana wanapambania kulipata ili gari. Hata mimi mwenyewe mmoja wapo.
Mimi moja ya kitu tunachokizingatia ni ubora sasa wa kitu tunachomuuzia mtu. Mwisho wa siku mteja anatakiwa akienda arudi, asiende moja kwa moja. Atarudi vipi? Kwa kumpa kitu kizuri. Mimi nakuzia gari lakini nakupa na warranty. Kikusumbua njoo. Na kwa sababu na hakika na bidhaa yangu nayoagiza kutoka Japan na wakaguzi wazuri, na watu wazuri na kila kitu ambacho nahakikisha nikimpa mteja akiweze kurudisha return mbaya, na mimi ni mwisho wa siku nikapoteza uaminifu na kukosa wateja wengine. Lakini kila kitu kiko vizuri sana, mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors.
Kwa range ya bei ambayo tunaweza tukapata Crown inaanzia kwa bei gani mpaka bei gani hivi?
Sasa bahati nzuri tumekuwa watu wenye bei nzuri sana. Bei yetu inaanzia milioni 20 tu. Imeanzia milioni 20, unapata Crown kuanzia 20 unapata Crown bila shida yoyote. Yeah.
Bila shida yoyote.
Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi sana kusikia kuhusu habari za Crown. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza akili sana. Crown inapataje na Crown ipi ambayo nabidi nimiliki? Nimesikia aina nyingi za aina za Crown. Nadhani watazamaji watakuwa wamenufaika kwa kupitia mimi. Bwana, tuachane na BMW Europe Car, sasa hivi tubaki na Crown.
Bana, turudi hapa tumalizie na hili hapa ili tukuache ukapumzike na uendelee na majukumu. Kuna msanii alishawahi kusema kwamba anatamani kuwa tajiri nambari 1 duniani. Namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini